أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن.
Suala la kutumia baadhi ya nyakati katika mapumziko si kwamba ni suala ambalo lalokatazwa kidini, bali ni suala ambalo lilozungumzwa mpaka katika riwayat, kuonesha kwamba ni suala ambalo ni la kibinadamu, ni suala ambalo ni la kimaumbile, maumbile ya mwanadamu yanahitajia hali hiyo. Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam ana maneno yake, anasema ya kwamba lilmu'mini thalathu sa'atin, fasa'atun yunaji fiha rabbahu, wa sa'atun yarummu ma'ashahu, wa sa'atun yukhalli baina nafsihi wa baina ladhatiha fima yahillu wa yajmilu. Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi anatuambia ya kwamba hakika mu'min anazo nyakati tatu. Twendeni sambamba katika nyakati hizi. Nyakati hizo Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam anasema fasaatun yunaji fiha rabbahu, kuna muda wewe unatakiwa kuwa bize na Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inatakiwa mafungamano yako, mahusiano yako yawe na Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala tu, yani katika masala ya ibada. Fasaatun yunaji fiha rabbahu, kuna muda, kuna nyakati ambazo mwanadamu anatakiwa awe anafanya ibada. Hauwezi kukaa muda wote wewe ukawa eti unafanya ibada tu alafu ukasema Mungu ndo anapenda hivyo. La, fasaatun yunaji fiha rabbahu, kuna muda ni wa ibada, ni wa mahusiano baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasaatun yarumu fiha maashahu, na kuna muda ambao Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupatia katika nyakati zako zote, upange kwamba ni muda wa kutafuta maisha yako, ni muda wa kutengeneza maisha yako, ni muda wa kutengeneza mustakabali wako, kwa sababu usitegemee kwamba wewe unakaa msikitini tu muda wote halafu riziki yako iwe inakufuata hapa msikitini tu. Kuna muda unatakiwa kupata tabu, kuna muda unatakiwa jasho likuvuje, kuna muda unatakiwa nguo zichafuke ili uweze kutengeneza maisha yako. Kuna muda ambao unatakiwa uhangaike ili kuweza kutengeneza future yako, ili kuweza kutengeneza mustakabali wako, kwa sababu mustakabali wako uko mikononi mwako. Shekhe, siku zote usije ukadhani ya kwamba kuna mtu atakuja kukutengenezea maisha yako, kuna mtu atahangaika akutengenezee mustakabali wako, future yako, kesho yako, bali kesho yako iko mikononi mwako. Wewe ndio mlengwa, wewe ndio muhusika wa maisha yako. Na maisha yoyote ambayo utakayoishi nayo uzeeni, ujue ni matokeo ya matumizi yako mabaya ya ujana wako. Yaani, ikiwa katika uzee wako utakuwa ni mzee ambaye anayepata tabu, ni mzee ambaye anayeishi maisha magumu, ujue ni matokeo ya namna ambavyo ulivyoutumia ujana wako. Ujana wako ndio unaamua kwamba uwe nani wewe kesho.
Kwamba kesho wewe uwe ni ombaomba ambaye anayezunguka katika milango ya watu, au uwe wewe ni aliyadul ulya, uwe wewe ni katika ile mikono ya juu ambayo inayotoa kuwapa wale ambao wanaohitaji. Kwa hivyo uchaguzi ni wako. Ikiwa ujana wako utautumia katika mambo ya kipumbavu, ikiwa ujana wako utautumia katika mambo yasiyofaa, katika mambo ambayo hayajengi kesho yako, maana yake kesho yako wewe ni lazima uhakikishe utataabika, lazima utaabike. Ujana wako ndio nafasi yako, na ndio maana hata katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba katika maswali ambayo mwanadamu atakayoulizwa siku ya Kiyama ni ujana wako namna gani ulivyoutumia kabla ya uzee. Huu ujana wako ambao uliopewa wewe, ambapo akili yako imechangamka, akili yako inafikiria mambo mengi, ni kitu gani ambacho ulichokifanya katika zama hizi za ujana wako kabla hujazeeka? Kwa sababu uzee wako na maisha utakayoishi uzeeni ni matokeo ya ujana wako. Na ndio maana lazima utaulizwa kuhusu ujana wako. Hauulizwi kuhusu uzee, shekhe, tayari wewe umeshakongoloka tayari, eh? Mungu hana habari na wewe kukuuliza habari ya uzee wako, lakini anakuuliza kuhusu ujana wako, kwa sababu ujana wako ndio uliobeba dhima na dhamana ya mustakbali wako, ya uzee wako.